Naomba Ruto, hiyo mlima weka kando, sio lazima hiyo mlima iongee na uende wazi. Kwani Ruto, kwani hiyo mlima ndio iko na security? Kwa hivyo Ruto haiwezi kwenda kwa hiyo mlima mpaka atakuambia usije. Mimi nasema hii mlima mnasema, kwani Ruto sio rais tumechagua? Mimi nataka hiyo mlima ape ile kitu inaitwa onyo. Kwani hiyo mlima itaweza ku kwani hiyo mlima ni nini? Kwani hiyo nchi ndio inaongoza Kenya? Kama Ruto ni mwanaume, nasema kama Ruto ni mwanaume, hiyo mlima nasema
Lakini msifurahie watu wakitaratiza mada, aongee kuhusu mada. Niko hapa.
Mimi mlima ni kama imeishi na kabila moja, ndio nasema kama Ruto ni mwanaume, kwani hiyo mlima ndio inabeba Kenya yote? Hiyo mlima, bila mlima Kenya inaendelea, kusema ukweli. Na hiyo mlima najua imezoea, hakuna siku moja imekaa baridi. Hiyo mlima inataka kila saa abebe nundu ya ng'ombe. Hiyo mlima inataka tuweke kando. Kama mlima, kama Ruto, naomba Ruto, hiyo mlima weka kando, sio lazima hiyo mlima iongee na uende wazi. Kwani Ruto, kwani hiyo mlima ndio iko na security? Kwa hivyo Ruto haiwezi kwenda kwa hiyo mlima mpaka atakuambia usije. Kwa hivyo mimi nasema hivi, bila hiyo mlima hata hii Kenya itaendelea tu. Na mimi nataka hivi, hata hiyo kiti aache hiyo mlima kabisa, hata kama kwa tambili. Ruto akitoka, Mkamba ataanza kuchukua, Wajaluo ataanza kuchukua kama Wamasai. Sio lazima hiyo mlima, tuone hiyo mlima kama ndio, kwani yeye ni Mungu? Kwa hivyo nasema bila mlima hii Kenya itaendelea. Hata sisi tumechoka milima, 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 kwani nini? Kwa hivyo Gachagua anakuja kuambia si msije mlima, si akae kwa hiyo mlima yake. Hata watu wamechoka kusema kweli, kama akati watu walikuwa wanasema huyu anaitwa Gachagua anaita mlima, najua saa ingine watu wanachoka kwamba wananchi, hakuna kaunti haina kura na hakuna kaunti hakuna wanaume. Kwa hivyo hiyo mlima imezoea, hiyo mlima imezoea, imeanza na Kenyatta, Moi akaingia, lakini sio wa mlima. Kibaki akaingia, Uhuru akaingia, watu karibu watatu. Kwa nini mpaka ajisikie kwamba ametosha mali, kwamba amekula ng'ombe sana, nundu wa ng'ombe. Kwa hivyo mimi nakuambia Ruto, kama wewe ni rais, sio lazima hiyo mlima. Asante.
Rais amedevelop cold feet, yani anauoga, anaogopa. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, wakati Wajaluo waga ni wako opposition Kenya hii, hata president waga anatumia hiyo njia, waga mpaka aite wabunge wao Ujaluoni State House waelewane mambo fulani ndio aje, na akija kichwa kichwa waga lazima kitaumana kule. Mr. Speaker, leo hii jamii ya mlima ndio opposition kwa hii serikali ya Ruto. Tumeona rali za Gachagua mlimani, sijui kama ni serikali ama ni kina Ichung'wah ndio walikuwa wanafanya hizo vurugu, sijui. Ni kama ambaye rais ashatengeneza vita, ni kama ambaye ashaandaa vita huko mlimani. Sasa yeye ndio aende huko, lazima pia atahadhari, sababu anaweza umiza watoto watu. Siwezi sema kwamba wanaweza kumuumiza yeye Ruto, sababu Ruto kumfikia, Mr. Speaker, ni ngumu, lakini mtu anaweza fanya zile vurugu ambazo Gachagua anafanyiwa, mtu anaweza zijaribu pia kwa Ruto hivyo hivyo, na watu wanaweza kuumia wengi sana. Kwa hivyo vile nasema, sababu jamii ya mlima ni opposition, Mr. Speaker, rais lazima aangalie sana akienda huko, na wacha pia kuangalia sana, pia hana haja sana pia kwenda huko, lakini ni viongozi ndio wanatamani Awatembelee na asikize vilio vya wananchi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kama ile ya Salasya ilikuwa ni hatari kwa Salasya kwenda kwa uwanja ambao umejaa Raila na masupporters wake, ilikuwa ni hatari sana, na yeye kuonyesha hapo awali kwamba amepinga Raila. Hii Kenya yetu bado hatujafikia mahali ambapo wewe uko free kwenda mahali ambapo kwa region ambapo una upinzani. Hatujafikia hapo, Mr. Speaker. Mimi nimeona hata zile enzi za Kalembe Ndile, nimeona sijui alienda wapi kwa na Kalonzo huko. Alipigwa mpaka akavunjwa shingo. Ukigoogle Kalembe alikuwa amevalishwa hizi nini za shingo. Alipigwa kweli kweli. Mr. Speaker. Huyu Ruto na alikuwa ni Ruto na Omingo Magara. Akienda Kisii kule kwa kina Nyachae. Chingororo walimpiga mpaka mishale. Mr. Speaker. Kwa hivyo bado hatujakomaa. Hata Ruto anaelewa hilo. Huku mahali ambapo nataka kwenda ziara yangu ya siku 5 huku mlimani, sasa hii ndio wananichukia kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo kabla niende, hebu wabunge njooni munieleze niende area gani ambayo mtakuwa mmenitengenezea ambao nikifika nitapokelewa vizuri. Kama kutakuwa hakuna, anaweza kuahirisha akaenda kwingi. Hata ilikuwa aende mlima lakini aliahirisha akaenda Western. Ilikuwa aende mlima akaambiwa ground iko hostile, ikabidi aende tena Western. Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema jamii ya mlima wanajiandaa kuwa opposition sasa. Unaona, wanajiandaa kuwa opposition. Na sasa kama uchaguzi unakuja watapiga kura. Na bahati mbaya ama nzuri Ruto arudi. Mr. Speaker, ole wao. Kama alikuwa amepanga kuwatenga, sasa ndo atawatenga vizuri. Mimi ningependa kwamba Kenya tukomae, tuwe tufikie mahali ambapo niliona hata Raila pia kuna wakati alienda huko Kuyuni, sijui si ndio? Alifukuzwa kwa hoteli. Huyo mama akapigiwa simu akamwambia umekaribisha Raila hapo, wewe Raila nini? Ah, Raila akaambiwa bana toka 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 toka. Hata juzi tumeonyeshwa news hapo, sijui Ndindi Nyoro amejenga ofisi vizuri kama vile Omar Mwinyi amejenga za county, za ofisi za serikali. Vitengo vyote vya serikali mpaka chief wamekataa kuingia kwa hizo jumba, hiyo mijengo ambayo Ndindi Nyoro ametengeneza, sababu wanahofia kwamba wakionekana wanashirikiana na Ndindi Nyoro ambaye ni mrengo wa Gachagua wanaweza hata kupoteza kazi. Mr. Speaker. Kwa hivyo bado hatujakomaa tukafikia mali democracy iko mahali ambayo inatakikana. Kwa hivyo si ati rais ameogopa kwenda mlima, ni ile tu anahofia anaweza kwenda kule na ile masaibu ambayo alimpata Gachagua yakampata yeye na akaumiza watoto wa watu. Ni hayo tu, Mr. Speaker.